Wote kama Wakenya tumekubaliana mambo itabadilika, mjadala itabadilika, gumzo itabadilika. Na gumzo ambayo itabadilika, tumeongea siku mingi mambo ya kabila hii na kabila ile. Sasa tumesema hiyo mambo ya makabila tutakomesha, tuongee mambo ya mahasla. Mambo hatutaongea ya mamlaka na power, tutaongea mambo ya empowerment. Mambo hatutaongea ya positions ya watu wakubwa, tutaongea mambo ya jobs na nafasi ya kazi kwa watu wadogo. Na tunasema hii mjadala itabadilika. Hatutakuwa tunaongea mambo ya viongozi na watu wakubwa, tuongee mambo ya ordinary citizens of the Republic of Kenya. That is why this conversation is going to change. And that conversation is changing. Hii tunasema hii wheelbarrow conversation. This wheelbarrow conversation is a conversation not about our tribes. It is a conversation about our economic status. This wheelbarrow conversation is not about positions for big boys. It is about jobs for ordinary people. This wheelbarrow conversation is not about power being shared by the leaders. It is about empowerment for ordinary people. And that is why that conversation, ladies and gentlemen, is going to go. Kuna watu wengi wako na hasira mingi, mpaka wameongeza matusi, mpaka wametuita majina. Lakini mimi nataka niwaambie, wengi wanasema mahasla ni wezi, mahasla sijui ni nini. Mimi nataka niwaambie, jameni, wacheni matusi, wacheni kiburi, wacheni madharau. Hii mjadala itabadilika. Hatuwezi kukubali kuendelea kuongea mambo ya viongozi na watu wakubwa. It is time tuongee mambo ya wananchi ordinary wa kawaida na hustle yao na biashara yao na kazi yao. So msipoteze wakati wenu kutuita majina, kukasirika, kwa sababu wengi wa hawa watu wametuzoea. Ukiona mtu anakasirika, mtu mmoja akipatiwa pikipiki, ama mtu amepatiwa mkokoteni, ama mtu amepatiwa wheelbarrow, ni kwa sababu wametuzoea vibaya. Wananiambia, "Wewe sasa ukiweka hawa watu, kila mtu aende asukume wheelbarrow yake, mwingine asukume mkokoteni yake, mwingine aende asukume bodaboda yake, mwingine aendelee na kinyozi, mwingine aendelee na shoeshine, tutapata wapi watu wa kufanya maandamano na kutupa mawe ati ndio wapate viti?" Na mimi nimewaambia sasa, mtajipanga, mtapanga watoto wenu na bibi zenu wafanye maandamano, watupe mawe. Hawa mahasla wako busy. Ama ni aje? Kila mtu anataka kuwa busy kwa hii Kenya, sio watu wachache. Tunaelewana? So hiyo ndio safari, na nimewaambia wale nimewapatia notice wajipange. Yes, it's going to be a difficult conversation. It's going to be an uncomfortable conversation to some people, but that is the conversation we must have. Not about leaders, about ordinary people. Not about power, about empowerment, but about empowerment. Not about positions, but about jobs for ordinary people. That's the conversation we must.